Ndugu wanahabari, tumekutana hapa kwa lengo mahususan la kumpongeza Mheshimiwa Rais katika kurejesha mikopo ya 10% ambayo ilikuwa imetengwa kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kama mnakumbuka, mnamo mwaka jana mwezi wa tatu, fedha hizi za mikopo ya vikundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu zilisitishwa ili ziweze kutengewa mfumo mzuri wa ukopeshaji kwa makundi haya. Tunafarijika sana na tumeamua kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha mikopo hii. Mikopo hii imekuwa ikigusa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu kwa muda mrefu, takriban mwaka sasa. Hii mikopo ilikuwa imesitishwa na sasa imerudishwa. Kwa kipekee, kama mwenyekiti ninaoongoza vijana wa mkoa wa Arusha, nimeona si vema kukaa kimya bila kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu. Hivyo tukasema tuitane ili pia aweze kuona furaha yetu kwa namna alivyotugusa. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurudisha mikopo hii. Ndugu wanahabari, mikopo hii ina umuhimu mkubwa sana hususan kwa sisi vijana ambao kwa takwimu za sensa iliyopita tunaonekana tuko vijana zaidi ya 60% ambao ndo nguvu kazi ya taifa, na hii mikopo imekuwa ikitugusa moja kwa moja kuinua biashara zetu, kuinua uchumi wetu na pia ajira kwa vijana mamilioni kwenye nchi hii. Kwanza inatusaidia kuimarisha uchumi binafsi na kuongeza pato la taifa. Pili, kutatua tatizo la ajira, ambapo kama mmesikia ajira imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa vijana wengi wa nchi hii. Vyuo vinatapika maelfu ya wasomi ambao idadi ya ajira imekuwa pungufu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona na kurudisha mikopo yetu hii ambayo itasaidia sasa kupata au kufungua biashara. Pili, kutukwamua kiuchumi. Tatu, kuongoza ujuzi na ubunifu ili tuweze kuendelea. Lakini nne, kukuza uwajibikaji wa kifedha. Kama mnakumbuka, sasa hivi mikopo hii au awali mikopo hii ilikuwa inatolewa mikononi. Sasa hivi itakuwa inapitia benki ambayo itatufundisha au inatufundisha kuwa na nidhamu kidogo ya fedha, kwa sababu hatutakuwa na mtu wa kutukumbusha au kutufuata nyumbani, kwa sababu benki na taratibu zake ambazo zimenyooka katika kurejesha mikopo yake. Lakini tano, kupunguza ubaguzi wa jamii. Mikopo hii itaweza kupunguza pengo la jamii kwa kutoa fursa sawasawa kwa vijana kushiriki kwenye sekta mbalimbali za kibiashara, hasa mkoa wetu wa Arusha.